Adhabu kali apewayo Goodluck Gozbert baada ya kuchoma moto gari aliyopewa kama zawadi na Nabii GeorDavie. Habari za muda huu mtazamaji wa Mseto Media, nikukumbushe kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tu tuziwekapo. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Wanasema sheria ni msumeno, inakata huku na kule bila upendeleo. Wanasema sheria ziliwekwa ili ziheshimiwe na kufuatwa, ili haki, usawa na amani viweze kupatikana. Kaa ujitafakari, je, nchi bila sheria ingekuwaje? Maana yake ni kwamba kusingekuwa na taratibu za adhabu, vifungo, fine wala onyo kwa wale ambao wangepatikana na hatia ya kufanya makosa kwa kuvunja sheria. Kusingekuwa na sheria, ingefika pahali watu wangejichukulia sheria mikononi. Yaani kwa mfano, mtu akikukosea basi mtu angeweza hata kujiamulia kumpiga tu ama kumnyang'anya kitu au kumfanyia uharibifu wowote bila kuogopa, kwani hakuna sheria. Vivyo hivyo sasa, uwepo wa sheria umekuwa msaada na umebana kila kona ili kuleta utulivu na amani. Hivi majuzi tulimwona msanii wa muziki wa gospel nchini Tanzania, Goodluck Gozbert, akiteketeza kwa moto gari ambalo alipewa zawadi na anayefahamika kama kiongozi wa dini kule Arusha, Nabii Mkuu GeorDavie. Sasa kutokana na sakata hili na yanayoendelea, wengi wametaka kujua alichokifanya Goodluck Gozbert ni kosa kisheria, na kama ni kosa, hatua gani zimechukuliwa, na je, ni adhabu gani stahiki kufuatia kosa hilo? Ambapo sasa Mseto Media tuko hapa kukuletea ufafanuzi na tafsiri juu ya hili. Kwa kufuata miongozo ya sheria, alichokifanya Gozbert ni kosa kisheria, ikiwa ni kweli amechoma gari moto makusudi na kama atathibitika amefanya kosa. Yaani kisheria ni kama atapatikana na hatia. Kwa mujibu wa sheria za makosa ya jinai za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sura ya 16, Penal Code 16, kifungu namba 319 cha sheria ya adhabu, ni kosa la jinai kuchoma moto jengo au mali kwa makusudi, iwe yako au ya mtu mwingine. Kitaalamu hili linaitwa kosa la arson, kifungu cha 319. Hili ni kosa la jinai linalokaribisha adhabu ikiwa mhusika atapatikana na hatia. Nikinukuu kifungu hichi cha sheria cha makosa jinai, makosa yanayosababisha uharibifu wa mali ama uchomaji wa mali kwa makusudi, sheria namba 2 ya mwaka 1972, kifungu cha 319 kinasema mtu yeyote ambaye kwa kunuia na isivyokuwa halali anatia moto katika A, jengo lolote lile liwe limekamilika au bado, au B, chombo chochote kile kiwe kimekamilika au bado, au C, lundiko lolote la mazao ya mboga au la makaa ya mawe, madini au la kuni, au D, viwanda vya machimbo au matengenezo au zana za machimbo ya madini, atakuwa anatenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha. Ikumbukwe sheria haijalishi mali iwe yako au siyo yako. Na sheria hii imewekwa mahususi kuzuia kuyumbishwa kwa uchumi, kwani uchumi unajengwa na watu. Pia kuzuia watu kujichukulia sheria mkononi na kuteketeza mali. Jiulize, itakuwaje leo kama Bakhresa akagombana tu na mke wake kisha akaamua kuchoma mali zake zote moto, majengo, viwanda na magari, boti, ndege na kadhalika? Ni wazi kuwa uchumi utaguswa na Watanzania wengi watayumba kwa adha yoyote ama kukosa ajira. Na hii ndo sababu kubwa ya sheria hii kuwekwa, kwani mtu angeweza hata jielewa tu na akaamua kuchoma nyumba yake ya wapangaji ama ya kuishi. Vile vile kuna uharibifu mwingine unaweza jitokeza kama kuleta taharuki, hofu kwa watu waliokuwepo, hali ya hewa iwe mbaya na kadhalika. Sasa kufuatia hilo, kwa upande wa Goodluck Gozbert, ikiwa akafunguliwa lalamiko na akapatikana na kosa, basi anaweza kuhukumiwa kifungo cha muda mrefu kuanzia mwaka, miaka 5, miaka 10 hadi miaka 30 au hata maisha. Hii inatokana na uzito wa kosa ambalo mtu atakuwa nalo. Na hili linaweza tokea ikiwa mtu yeyote atajitokeza na kwenda kufungua jalada la shtaka hili, ama jeshi la polisi likigundua hili na likaona ni la jinai.
Linaweza anza uchunguzi na kupeleka jalada kwa mwanasheria ili kuomba mhusika afikishwe mahakamani kwa kosa hilo. Huo ndio ufafanuzi wa swala la Goodluck Gozbert kuchoma moto gari. Hivyo tusishangae tukimuona mahakamani kama akijitokeza kumfungulia jalada. Niachie comment yako hapo chini juu ya hilo alilolifanya Goodluck Gozbert. Wewe umelipokeaje na una lipi la kumshauri? Mimi ni mwandishi wako msomi wa sheria Princess Kiuli kutoka hapa Mseto Media. Hakikisha umesubscribe. Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.